Ilikuwa tarehe 16.
Mwezi wa 8.
Halo, naam, nzuri. Unaweza kuandika namba ili mtu akuelekeze? Unaweza ukaandika namba umpigie mtu akuelekeze? Akuelekeze. 0655 77 77 tayari 5,000
Tarehe 26 mwezi wa 8, sio 16.
5,000 mwisho 5,000 77 5,000 mwisho andika 5,000 5,000 5,000.
Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 8, sio 16. Vile vidogo vile.
Wewe kwa mtazamo wako umekosea. Unajua, unapotumia dawa yote ukawa unakatakata unafanya makosa.
Sasa shida ni kwanza kipindi hicho nilisafiri, nilikuwa na msiba nikapeleka, narudi. Wifi naye akawa amepata changamoto hiyo, tukaenda Songea. Yaani jinsi ya kuitumia hapa kati unakuta uko njiani, ndio shida iliyonipata.
Okay, lakini imekusaidia kiwango gani?
Yaani imenisaidia mpaka juzi niliokuwa na kipimo hiki cha mwisho hiki. Kwa hiyo kinaendelea vyema. Sasa hiyo shida
Nasema hivi, twende taratibu. Ni mafanikio gani umeyapata kwa muda uliotumia dawa?
Mafanikio niliyopata.
Ukijitathmini au ukijikagua, changamoto gani zimepata jawabu?
Sasa mtu sema kama mimi naona kama dawa imenisaidia kwa sababu naona baada ya kupima naona kwamba hali inaenda vizuri hapo. Ile namna nilikuwa nawashwa, sijui napiga chafya kwa masikio yanawasha yale. Basi masikio yale sasa hivi huwa sisikii kama yanawasha. Ingawa yamebaki ile upungufu ya yaani usikivu hafifu tu. Lakini kule kuwasha nilikuwa nawasha na koo inawasha sivisikii tena.
Muwasho umeondoka, koo kuwasha umeondoka.
Kuwasha masikio na koo, yaani nilikuwa nikifika mahali nawasha koo na yaani nikiwasha mpaka nikune mpaka yaani natamani kuingiza vitu mpaka usikivu ukawa nafikiri katika kukuna usikivu ukawa ni hafifu.
Aha. Kwa hiyo na hicho nacho kimeondoka.
Hiyo cha kuwasha masikio na koo nani kuwashwa sivisikii tena.
Zile dawa za hospitali ulizila miaka mingapi?
Mrefu mwaka 2008.
2008, muda mrefu. Unatofautishaje 2008 hadi ulipoanza kutumia dawa? Dawa yangu imetumia dozi ngapi? Moja, mbili?
Kama mwezi mmoja
Swali, dozi niliyokupa ni dozi mbili, moja?
nilikuja ni dozi moja tu ile
Aha, dozi moja. Okay, kwa hiyo dozi moja imeondoa changamoto zote na maendeleo ni mazuri.
dozi moja.
Kitu kingine kipi ambacho kimebaki kwako au hakipo kwako?
Kutokana na hii hali nilionayo, mimi nahisi ni hiyo labda sijui ilichangia usikivu. Sikuwa na shida ya kusikia, lakini unakuta ifika mahali kila ninapopima haya masikio yanawasha, nikienda hospitali wanasema hamna shida. Sasa ikawa imebidi niache tu. Sasa labda inawezekana kutokana na hii hali ilisababisha na kule nilivyokuwa nikijikuna masikio, yaani nakuna natamani mpaka unahisi kwamba kuna nipitishie kama vidonda masikioni.
Na kwa yaani ukikuna mpaka sio nimesimuliaje. Ile ukiwasha ukisikia sikio mpaka ufanye unasugua kabisa mpaka huko unasikia. Mimi baada ya kuwa nimetumia hii si hata namna sisikii ile kuwasha wala kusema kwamba nikune.
Okay. Nikuulize swali dogo maanake
Uliza tu ndugu yangu, sasa fanyeje? Wewe uliza tu.
nasema kwa mtazamo wako dawa imekusaidia kwa asilimia ngapi? Ukifanya asilimia, ukifanya tathmini kwa asilimia, umepata mafanikio kwa asilimia ngapi?
Nikasema yaani hapo nilipo mimi naona 85% sasa nikasema kwamba imenisaidia kwa namna moja au nyingine, 85% palipobaki ni padogo.
Palipobaki ni padogo.
Padogo kwa imani yangu.
85% umepata mafanikio kwa 85%.
Sasa wewe mtibu daktari, unapoendelea kupima na wewe sasa utajua kwamba ni asilimia ngapi.
Halo, nzuri, nipigie baada ya dakika 10. Safi, nipigie baada ya dakika 10. Nipigie baada ya dakika 10.
Sasa palipobaki na wewe daktari, baada ya kupima sasa, mpaka sasa hivi umetumia hizi dawa mpaka sasa hivi kuna asilimia kadhaa ambazo tunapata, lakini mimi naona kwamba sehemu kubwa imenisaidia kutokana na ninavyoenda kupima na kipindi cha huwa kweli nako wanapima, wanasema si zimepanda zimeshuka.
Sio.
Sasa kwamba sasa mtu anajitahidi, unakula unafanyaje, lakini bado saa ingine wanakuambia asilimia zako imeshuka zimepanda, sema unatafuta nini? Lakini napokuja hapa nipima naona kwamba inaenda naendelea vizuri. Kwa hiyo ina maana dawa inafanya kazi, inasaidia kuweka kinga vyema na kuimarisha zile CD4 wanazosema kwamba zinakuwa zimeshuka.
Okay. Halo. Safi za huko na nipe dakika 5 Sylvester. Hivi vipimo ulipima mara ngapi hivi vipimo? Unavyo vyote?
Tarehe 1 mwezi wa 8 tarehe 28 mwezi wa 8. Hiyo
Tarehe 1 mwezi wa 8.
tarehe 28 mwezi wa 8.
Ulivipiga picha kwenye simu yako?
Hiki cha tarehe 28 nilipiga ile simu sana, nimejikuta sijui nimeisahau nyumbani, lakini nilipiga.
Simu umesahau nyumbani.
Hiki cha tarehe 28. Kile cha mwanzo ndio sikuwa nimepiga, lakini hiki cha juzi nilipiga.
Okay. Na hivi vipimo nilikupima mimi au alikupima Festo?
Cha kwanza alinipima wewe tarehe 1, cha pili alipima Festo.
Hebu tuone.
Hiki cha pili
Cha kwanza.
hiki.
Okay. Sawa. Sasa tumepata negative, lakini negative hii sijaipenda. Lakini ni kama tumemaliza 99%.
Mstari wa positive hauonekani, ila kuna kimvuli kwa mbali sana pembeni. Kwa hiyo dawa tukayoichukua ya mwisho, jaribu kuitumia kwa uadilifu, usirukeruke, ili utapopima tena hii alama tena iwe haipo, yaani biashara ya ugonjwa wako hiyo imefutika. Umenielewa sijui?
Baadaye nitakayotumia sasa, nitakayochukua awamu ya pili.
Ambayo iwe ya mwisho, iwe ya mwisho.
Iwe ya mwisho.
Kwa kipimo hichi kusema iko hivi hadi dakika 10 hapa nimechukua, ni negative, sema kuna kauchafu kwa mbali kwenye mkono huu wa kushoto. Kwa hiyo tumalize hii, alafu baada ya mwezi sasa utapima mwezi mmoja, utapima mwezi mmoja kwa maana miezi miwili. Ikiwa hivi hivi negative, basi endelea na maisha yako. Umenipata vizuri?